Shalom shalom, ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Bienve Ministries Online, ninakukaribisha siku ya leo katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Ninaamini ya kwamba Mungu anaendelea kutunza, kukupigania na kukutendea mambo makubwa. Na mimi namshukuru Mungu tena kusimama mbele yako kwa heshima kabisa. Ninaheshimu muda wako, ninaheshimu kabisa unavyothamini, umeshika simu yako kuangalia TV yako, kwenye kompyuta yako, popote hapo kabisa kabisa, ninaheshimu kile ambacho unafanya, na ninaamini pia kwamba Mungu ndio unamsikiliza, sio kwamba unaniangalia mimi, lakini unamsikiliza Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu anatenda katika maisha yako. Na leo kuna ujumbe mzuri sana ambao Mungu amenipa kwa ajili yako, ambao unasema kwamba wewe sio mtu kama wengine. Yaani wewe hapo ulipo, wewe unayonitazama, haupo kama watu wengine wote. Wewe ni very special. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa juu sana, sababu wewe haupo kama wengine. Yaani wewe haupo kama ndugu zako, haupo kama wale jirani zako, haupo kama wazazi wako, haupo kama watu wenye wa ukoo wako. Yaani wewe ni tofauti sana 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 na watu na mtu yoyote duniani. Yaani wewe ni wa pekee. Bwana sifiwe. Ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo ambao Bwana amenipa. Lakini acha tuombe Mungu kabla hatujasikia kabisa kwa undani ujumbe wa siku ya leo. Baba, asante maana wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Asante tena kwa muda na wakati huu ambao Bwana tuko mbele zako. Tunatamani Bwana useme na mioyo yetu. Nakukaribisha Roho Mtakatifu ukaseme na mtazamaji huyu, ukaseme naye neno lako Bwana, na atambue ya kwamba yeye ni nani, atambue wewe ni nani na unataka nini katika maisha yake. Asante Mungu Mwenyezi, asante Roho Mtakatifu, maana nimekuomba katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba fungue Biblia yako katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura yake ya 16. Tutasoma mstari wa 17. Tutaanzia ule wa 16 hadi ule wa 17. Waamuzi sura ya 16 aya yake ya 16 hadi wa 17. Biblia inasema hivi: ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyomo moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu. Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ngoja nirudi hapa. Nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Yaani nawe utakuwa dhaifu, utakuwa kama wanadamu wenzako. Ina maana wewe haupo kama wanadamu wenzako, wewe haupo kama ndugu zako, wewe haupo kama jirani zako, yaani haupo kama mwanadamu wa kawaida. Wewe hapo naye nitazama ndugu yangu, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Wewe mama unayenisikiliza, wewe sio mama wa yaani wewe sio mama kama watu wa mama wengine, sababu unavaa sketi, sababu unavaa gauni, sababu unavaa, yaani sio sababu unaitwa dada au sababu unaitwa mama, lakini wewe tambua ya kwamba sio mtu wa kawaida. Bwana sifiwe. Hapa tumesoma ni habari za Samsoni. Samsoni alizaliwa kipindi ambacho Israeli ilikuwa inanyanyasika sana, watu walikuwa wanaishambulia sana, walikuwa wanapigika sana. Na Mungu akaona kilio cha Israeli, akaamua akamlete mtu ambaye atakuwa sio kama watu wengine, atakuwa mtu tofauti na watu wengine. Mungu akamleta Samsoni, na Mungu alivyomleta Samsoni duniani akamtakasa. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako, kabla hujazaliwa, yani wewe unanitazama hapo, kabla hujazaliwa Mungu alikujua na alikupaka mafuta. Yani unajua kupaka mtu mafuta sio kwamba tunakupaka mafuta, tunakupaka au una ile watu wanaendaga kutembea wanapakwa mafuta, sio hiyo mafuta, lakini umetengwa kwa ajili ya sababu maalum. Yani wewe umezaliwa kwa kusudi maalum. Yani wewe usio unaishiishi duniani tu kwamba unaishi tu haujui yani huko duniani kufanya nini? Nataka nikwambie kwamba wewe hapo haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Wewe hapo haukuzaliwa kwenye hiyo familia yako kwa bahati mbaya. Hata kama utaona ni familia yani ya ovyo, utaweza ukasema vyovyote ambavyo mimi nisingezaliwa au nimezaliwa huku Afrika, yani ningezaliwa hata wengine wanasemaga ningekuwa hata paka huko Marekani, ningekuwa hata mbwa wa Ulaya badala ya kuwa mwanadamu huko Afrika. Yani unaongea hivyo sababu haujui kitu gani, kwa nini umezaliwa, kwa nini upo duniani. Lakini siku ya leo natamani ya kwamba ujue ya kwamba wewe hapo ulipo, haijalishi unapitia kitu gani, haijalishi unaishi nini, haijalishi umetoka kwenye misingi gani, lakini Mungu alikuleta duniani kwa sababu maalum. Mungu alikuleta duniani sio kwa kama watu wengine, yani ulikuja kwa mission maalum, na lazima uelewe kwa nini ulikuja duniani. Na nataka nikazie tena kwamba wewe haupo kama watu wengine. Hata mimi sikufahamu. Wewe hapo unayenitazama haunifahamu, sababu mimi vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu ni vya kwangu na aliviweka kwa sababu maalum. Na wewe unayenisikiliza, yani wewe ni mtu sababu una vitu, una potential, una uwezo, una vitu vikubwa sana ndani yako ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili na kwa sababu maalum. Inawezekana wewe hujui kwamba kwenye familia yako watu wanapolialia sana, wanapolialia na wewe sasa, wewe sio mtu kwamba na wewe utaungana kwenye kile kilio, unaenda unalia na familia, basi tunalia wote kwamba familia tunateseka, sisi ndo maskini, yani familia yetu ni maskini. Lakini nataka nikuambie wewe, Mungu alikuweka kwenye hiyo familia ili kuwapitia wewe familia yako itoke kwenye umaskini na iwe familia ya kitajiri katika jina la Yesu. Inawezekana kwenye familia yenu hakuna mtu ambaye amesoma, hakuna wasomi, lakini nataka nikwambie wewe utakuwa msomi. Kama si wewe, ni watoto wako watakuwa wasomi wakubwa sana ambao watakuwa na impact katika dunia, katika taifa duniani, na watachange, watabadilisha historia ya maisha ya familia yenu, sababu Mungu hajakuleta wewe duniani kwa bure. Mungu amekuleta wewe kupitia wewe, hilo tumbo lako litabeba watoto ambao watatikisa hii dunia. Kwa hiyo acha kunungunika, acha kujidharau, acha kujiona mtu wa bure, acha kujiona kwamba hufai, hauna maana. Nataka nikujulishe leo ya kwamba wewe si mwanadamu kama wanadamu wengine. Bwana sifiwe sana. Sasa kuna vitu ambavyo vinatofautisha mtu ambaye hayuko kama watu wengine. Sababu sifikiri tu nimesema ndio basi na utakuwa yani, lakini kuna vitu ambavyo vinakufanya uwe tofauti. Biblia inasema Samsoni wakati alizaliwa, alizaliwa kwa sababu maalum, na Mungu alifanya naye, yani aliweka alama juu yake ambayo yani inamfanya kuwa tofauti. Mungu akamwelekeza mama yake, huyu mtoto atakapozaliwa uwembe hautapita kichwani mwake, yani nywele zake hazitakaa kunyolewa hata siku moja, na siku akinyolewa atakuwa kama wanadamu wengine. Siku akinyolewa atakuwa kama wanadamu wengine. Unajua ile nywele za Samsoni zilikuwa zinamaanisha vitu vitatu katika maisha. Na ule upako ulio juu yako, yale mafuta yaliyo juu yako, yani kinachokufanya tofauti na watu wengine ni kuna vitu vitatu vinakufanya uwe tofauti na wanadamu wengine. Na hivyo vitu nataka nikuambie siku ya leo. Jambo la kwanza linalokufanya tofauti na watu wengine, tofauti na wanadamu wengine, tofauti na wamama wengine, tofauti na wababa wengine, linalokufanya tofauti na wanaume wengine na vijana wengine, linalokufanya wewe mhubiri kama mimi, linalokufanya tofauti na wahubiri wengine, jambo la kwanza ni upako. Upako wa Mungu. Sikia, wakati Samsoni anaambia Delila kwamba siku nikinyolewa hizi nywele zangu, nikitoa hizi nywele kwenye kichwa changu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Ina maana siku mafuta ya Mungu ikitoka kwenye maisha yako, siku upako wa Mungu ukitoka kwenye maisha yako, siku mkono wa Bwana, yani uso wa Mungu hauko na wewe tena. Maana Biblia inasema neno lako ni taa kwa njia yangu na mwanga kwenye miguu yangu. Yani siku ambayo utajidisconnect, hauko tena katika uwepo wa Mungu, umejitoa kwa Mungu sababu umevuma sana, umepata sifa nzuri sana, umejulikana sana, umekuwa na pesa, umeinuliwa. Kwa hiyo wewe umejisahau kama sosi yako ni nini. Unaondoa, yani unaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, unatoka kwenye njia ambayo Mungu alikuwekea.
Nikwambie, upako wa Mungu hautakuwa juu yako na utakuwa kama watu wa kawaida. Yaani utakuwa mwanadamu wa kawaida. Wewe ambaye nakwambia hujaokoka, ujue kwamba wewe ni mwanadamu wa kawaida, sababu hakuna Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako na upako wa Mungu haupo juu yako. Sasa kitu ambacho kitakufanya uwe tofauti na watu wengine, cha kwanza yani ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na kumkiri. Biblia inasema kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Yaani ule uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu ndio unakuwa upako juu yako na unakufanya kuwa tofauti na watu wengine, unakufanya tofauti na wanadamu wengine. Yaani wewe uangalie tu, usituone sisi ambao tunamjua Yesu, sisi ambao tunamwamini Yesu. Wewe Biblia inasema kwamba neno yani injili ya Yesu Kristo ni upuuzi kwa wale wanaopotea, lakini kwa sisi tunaomjua Mungu ni nguvu. Yaani sisi tuna nguvu, lakini watu wengine wanaweza akatucheka. Mtu anaweza akanicheka, huyu mtu naye anahubiri hubiri hivi nini, si angefanya vitu vingine, ukaona ni upuuzi. Lakini nakwambia, nikiacha hiki ambacho Mungu ameweka ndani yangu, upako wake ukiondoka juu yangu, nitakuwa mtu wa kawaida, na mimi nitakuwa naona wengine wahubiri ni wapuuzi. Sababu gani? Upako haupo tena juu yangu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uwe mwanadamu ambaye sio kama wanadamu wengine, uwe mwanadamu tofauti, yaani uwe extra, ni upako wa Mungu juu ya maisha yako. Unahitaji upako wa Mungu juu ya maisha yako. Unahitaji nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Na ili zile nguvu zije katika maisha yako, ni kujitenga na dhambi, ni kujitenga na dunia na kujitoa 100% kwa Mungu. Utaona sasa upako wa Bwana utakuwa juu ya maisha yako, na hautakuwa kama watu wa kawaida, hautakuwa kama wanadamu wa kawaida. Bwana sifiwe sana. Jambo la pili tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wake wa kwanza hadi wa 27. Lakini acha nisome mistari michache mitatu. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, miaka 96 na 9, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano kati yangu mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa. Haleluya. Utaendelea mpaka mstari wa 27 kwa wakati wako. Lakini nataka niseme hivi, jambo la pili ambalo litakufanya mwanadamu ambaye atakuwa tofauti na wanadamu wengine ni agano yako na Mungu. Ukijua kwamba Mungu alikuita kwa nini, Mungu alikuahidi nini, Mungu amekutenga kwa ajili, yani una agano gani na Mungu, nikwambie utafanya vitu vikubwa. Ibrahimu Mungu alimuita akamwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 25, yani alikuwa mzee wa miaka 75, anamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya baba yako, enda huko nitakapokuonyesha. Na hapa Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 99, wakati Ibrahimu muda wote ule alikuwa hajazaa, hajapata mtoto, lakini Mungu amemwambia nenda huko, nitakufanya, nitakuzidisha, nitakufanya taifa kubwa. Sasa hapa Mungu anamwambia ninafanya na wewe agano. Sikia nikwambie, Mungu unahitaji kufanya na Mungu agano. Unahangaika katika maisha yako sababu hauna agano na Mungu. Unahangaika kutafuta sana, kupambana sana na haupati. Kwa nini? Hauna agano na Mungu. Ukiwa na agano na Mungu, nikwambie, Mungu kama alivyomwambia Ibrahimu, anamwambia nitakuzidisha, nitakuzidisha sana sana. Yani anaandika sana sana, aseme nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Sikia nikwambie, ukiwa na agano na Mungu, nikwambie utasa hautakuwa nafasi katika maisha yako. Unafanya biashara sana, hauendelei. Watu wengine wamefanya maagano na waganga wa kienyeji, wamefanya maagano, wametoa na masadaka, makafara, wamefanya agano. Wewe sasa ukitaka uendane nao hautafanikiwa. Wewe lazima ufanye agano na Mungu wa Israeli, ufanye agano na huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukafanye agano na huyu Mungu wa Yesu Kristo, baba ya muumba wa mbingu na nchi. Nikwambie, utaona mambo yako Mungu zile ahadi alizoziahidi katika maisha yako, Mungu analisimamia neno lake. Mungu hatendage sababu tu atende. Mungu anatenda neno alilolisema katika maisha yake, na hilo neno alilolisema katika maisha ya mtu ndio agano ambayo amefanya na wewe, na hilo agano Mungu analisimamia kulitimiza katika maisha yako.
Kama hauna agano na Mungu, ujue kwamba we ni mtu wa kawaida. Mtu mwenye ambaye hayuko kama wanadamu wengine ni mtu mwenye agano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni kutambua kwa nini umeitwa, kwa nini umeitwa, kwa sababu gani uko duniani, kwa nini. Nikwambie kuna mistake kubwa sana. Ukiuliza mtu unaishi kwa nini, mtu hajui. Unauliza kijana, wewe una mpango gani mwaka huu? Hajui. Umeitwa kwenye hii familia kwa nini? Haujui. Nikwambie hautafanya kitu. Wewe ni mtu yani wewe ni mtu hata uko chini ya kawaida, sababu haujui kwa nini upo duniani. Samsoni alijua ya kwamba Mungu alimuita kwa sababu maalum ya kupigania taifa lake la Israeli. Mungu alimfanya ni mnadhiri, yani ni mtu hayuko kama watu wengine. Sababu gani? Alikuwa na mission specific, alikuwa na kazi maalum iliyomfanya aje duniani. Na wewe unayenisikiliza, unayenitazama, una kazi maalum, una sababu maalum ya wewe kuishi, una sababu maalum ya wewe kuzaliwa kwenye hiyo familia. Hapo kwenye hiyo ofisi unaofanya kazi kuna sababu maalum ambayo Mungu amekuwekea hapo. Sasa ukitaka uone kabisa usio wa kawaida kwenye hiyo ofisi, inawezekana wewe ni mlinzi tu pale huko getini pale, unaweza ukajiona mtu wa chini wa kawaida, lakini nataka nikwambie wewe sio wa kawaida. Ukitambua tu sababu kwa nini Mungu kakuweka hapo, hey, utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Ni hata pale getini tu nikwambie, unawezekana huko hapo, lakini kuna vita ambavyo yani Mungu alikuweka hapo ili tu kuna mashambulio fulani ambayo inatakiwa ingie ofisini, lakini sababu wewe uko hapo getini tu ndio Mungu amekuweka hapo ili uepushe vile vita na mashambulio ambayo inavizia ile ofisi. Lakini sasa ili uwe mtu ambaye sio wa kawaida, lazima ujue kwa sababu gani uko hapo. Kuna mtu hajui hata kwa sababu gani unaomba Mungu, nipe ndoa, nipe ndoa, nipe ndoa. Unaomba sana Mungu na mimi na mimi na mimi, lakini haujui sababu gani unaenda kwenye hiyo ndoa. Wengine wako kwenye ndoa wanatamani watoke, sababu gani? Hawajui kwa nini Mungu kawaweka kwenye hizo ndoa. Mungu aliruhusu huyo mke awe mke wako, huyo mwanaume awe mume wako. Kuna sababu maalum. Inawezekana kwenye hiyo familia ya wakwe zako ni familia mbaya sana, yani ni familia imepinda, ni familia ambayo yani basi imeshindikana, lakini Mungu alikuleta kwenye hiyo familia ili wewe uwe sababu ya mafanikio kwenye hiyo familia. Mungu alikuleta kwenye hiyo familia ya mafarakano ili uwe sababu ya amani na upendo urudi kwenye hiyo familia. Usiishiishi tu hivi tu kwamba unaishiishi tu, upo, nipo, nipo. Ukiuliza mtu vipi, upo? Una mpango gani? Nipo, nipo. Haufai. Wewe ni wa kawaida sana. Toka kwenye nipo nipo, enda kwenye level ambayo itakufanya uwe tofauti. Lazima ujue kwa nini uliumbwa. Lazima ujue kwa nini wewe ni kijana, kwa nini uko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo vitu vitatu ukivitambua ndugu yangu katika maisha yako, ukijua kwa nini upako wa Mungu ukiwa juu yako, ukiwa na agano na Mungu, na ukijua kwa nini Mungu alikuumba wewe, sababu gani unaishi, sababu gani uko kama ulivyo, sababu gani uko kwenye hiyo familia, oh, utafanya vitu vya ajabu sana na hautakuwa mtu kama watu wengine. Kuna watu maarufu tunawasikiaga, ukitaja tu jina la mtu anajulikana, ukitaja jina la mchezaji fulani anajulikana, yani anajulikana dunia nzima. Yani kwa nini sasa wewe usijulikane dunia nzima? Lakini kitakachokufanya ujulikane dunia nzima ni kujua sababu yako ya kuishi, na ukijua hiyo sababu utaifanyia kazi kwa bidii, utajikita hapo, utajicommit hapo, sababu umeshagundua sababu gani mimi Mungu aliniumba ili nihubiri Injili. Utahubiri sokoni, utahubiri popote, utahubiri kwa nguvu zako zote. Nikwambie, utakuwa na jina na hilo jina lako litatamkwa na familia yako itaenda kwa jina lako. Yani wewe ni mdogo kwenye familia, lakini wewe ndio utakuwa reference, familia ya fulani, familia ya fulani. Sababu gani? Uligundua kwa nini Mungu kakuleta duniani na ukafanya kile ambacho Mungu alikuletea duniani. Oh, Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema, uwe na usiku mwema kufuatana na wakati ambao unanisikiliza. Mungu akubariki na akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.